Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu katika imani, mamangu katika imani, dada yangu katika imani, shangazi na hata bibi katika imani ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, na kuhusia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umche, na hasa ukizingatia tunakaribia kabisa msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhani ni mwezi bora katika miezi iliyokuwa bora. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, na ndiyo maana niko hapa, lengo kubwa ni kukufundisha au kukukumbusha, kukutanabahisha yale yanayokuhusu wewe ili uweze kukabiliana vizuri na hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi sana huwa wanachukulia funga ya Ramadhani kama mazoea. Dada yangu katika imani, wewe usichukulie Ramadhani hivyo, bali Ramadhani ichukulie kama ibada, kwa sababu mwisho wa Ramadhani ni mtu kuchuma ucha Mungu. Sasa ukiona ya kwamba hii Ramadhani nishaizoea tangu mimi ni mdogo mpaka sasa hivi ni mkubwa, nafunga tu, ukachukulia ni kushinda na njaa na kiu, utaharibu. Miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kwa mfungaji, binti wa Kiislamu usiyafanye haya mambo, mama wa Kiislamu haya mambo usiyafanye, ni makosa kufanywa na mwanamke wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kusema uongo. Mfungaji hatakiwi kusema uongo, kwa sababu uongo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinadogesha ule ubora wa funga ya mfungaji. Ingawa watu wengi sana wamezoea watu wengi sana kuzungumza uongo, lakini mfungaji na hasa wewe binti wa Kiislamu, hakikisha ya kwamba unakuwa mbali na unajiepusha na vitu vyote vile ambavyo vitaashiria kuharibu saumu yako au vitapelekea kuiharibu saumu yako, ili uweze kupata yale matunda yaliyokusudiwa na Allah tabaraka wa taala kwa mfungaji. Sasa miongoni mwa hayo ni tabia ambazo watu wengi wako nazo, ni tabia ambazo kina mama wengi wako nazo, watu kukaa kupiga bla bla, kupiga umbea, kupiga maneno kwenye vibaraza vya watu. Haya mambo Ramadhani, mabinti wa Kiislamu na kina mama yaacheni, kwa sababu yanaharibu saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maana Ramadhani haikuja kwa malengo hayo, bali Ramadhani imekuja kwa malengo ya kukutengeneza wewe kiimani. Lakini Ramadhani imeingia, lakini bado una uchafu wa nafsi. Ramadhani imeingia, lakini bado una uchafu wa maneno na kusengenya juu. Dada yangu katika imani, jua fika ya kwamba kaulu zur, kuzungumza maneno ya uongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu ambacho hakitakiwi kufanywa na mwanamke wa Kiislamu, hususan katika ahkam za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo jambo dada yangu katika imani unatakiwa uliepushe. Mtume sallallahu alaihi wasallam uliepuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuk wala yaskhab fa in imru'un sabahu au shatamahu falyaqul inni saimun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa amefunga, yoyote aliyefunga, hapa hatumwangalii mwanamume tu, bali sheria hii ni am kwa mwanamume na hata wewe mwanamke pia, nawe hii ni sheria yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu atakapokuwa yuko ndani ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au saumu nyingine ambayo ni ya sunna, basi ni mwiko mtu huyo kufanya vitendo ambavyo si vizuri, kuzungumza maneno ambayo si mazuri, na hata kufanya mambo ambayo si mazuri, kiasi kwamba lau kama mtu atakuja kumchokoza, watu hatufanani. Kuna watu wengine ni washari, Allah tunusuru mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anakuja kwa ajili ya kukuchokoza, anakutukana, anakwambia maneno ambayo sio mazuri, hayafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia usimrejeshe huyo aliyekutukana wewe, usimregeshe naye tusi. Huyo aliyekufokea usimfokee nawe. Huyo aliyekwambia si kimeenda kimerudi usimrudishie. Aliyekwambia maneno mabaya usimrudishie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam anasema umjibu, umwambie faliyakul inni saimun, umwambie mimi nimefunga. Hii inatufundisha nini? Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba ni lazima tuhakikishe mili yetu, midomo yetu tunaizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na kuzungumza mambo ambayo hayamridhishi Allah, kutokana na kuzungumza mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hayawapendezi viumbe wenzetu. Tumeona ni kawaida sana watu haya mambo kuyafanya. Tumeona ni jambo la kawaida sana mwanamke kukaa katika baraza ikawa anamsengenya mwanamke mwenziwe. Tena cha ajabu zaidi, anachomsengenyea wala hakipo. Mtu watu wanafitina na fitina ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi dada zangu na mama zangu tuziache, ni tabia ambazo hazitakiwi kwa mwanamke wa Kiislamu kuwa nazo na kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyaruhusu lakini kwa tahadhari kubwa ni ile hali ya mwanamume kukaa na mkewe. Wewe dada wa Kiislamu unaweza kuwa umeolewa hapo ulipo, ukakaa na mumeo mwezi mtukufu wa Ramadhani karibu, ikawa unamshumu labda kwa mfano, au umemshika bega kwa mfano. Haya mambo yanaruhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu. Sio kisa mmefunga basi ndo mkimbiane bwana kule bibi kule, kukaa karibu mwaogopa kukaa wote. Ukisogelea watu, oh, mimi nimefunga sitaki, utaniharibia saumu yangu. Hujaelewa fikhi ya mwanamke katika Uislamu. Hebu nisikize vizuri. Kama atakuja karibu, yeye ana moyo wa kuweza kujizuia kuto kuingia katika lile kubwa ambalo wewe msikilizaji na mimi mzungumzaji unalijua lile jambo lake kubwa. Kama atakuja labda karibu akakushumu kwa mfano, akakushika kichwa kwa mfano mumeo, akakushika bega, usije ukakasirika. Ni mambo ambayo Uislamu umeyaruhusu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sharti moja, ni lazima uwe una uhakika wa ile imani yako ya kumtamani yeye na imani yake ya kukutamani wewe. Kama moyo wake ni dhaifu, haya mambo wanawake wa Kiislamu msiyafanye. Kadhalika alhali na muambie waume zenu pia wasiyafanye, ili msije mkaingia katika mtihani mkubwa. Angalia hadithi iliyopokewa iliyozungumzwa na Bibi Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Bibi Aisha anatoa ushuhuda ya kwamba hili jambo lilikuwa likitokea hata wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saimun. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika saumu nyingine za sunna, ilikuwa anaweza akampiga busu mke, anaweza akakaa na mkewe kwenye yale mambo ya kukaa na mkewe, anakaa naye hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallama amefunga. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba sio kosa mwanamume mwezi wa Ramadhani kukaa karibu na mkewe, wala sio kosa wewe mwanamke wa Kiislamu kukaa karibu na mumeo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anamaliza anasema wakana amlakukum liarbi, ilikuwa Bibi Aisha yeye anasema, Bibi Aisha anasimulia anasema, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa yale matamanio yake, nafsi yake anaimiliki sana kuliko nyinyi. Wa fi riwayatin li Muslim, lakini katika upokezi mwingine wa Imamu Muslim, Bibi Aisha anasema wa kana yuqabbilu fi Ramadhan wa huwa saimun, Mtume ilikuwa anabusu wakeze mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga. Lakini hapa nimesema tuweke angalizo, isije ikachukuliwa hii ni kama hatua ya kuliendea jambo la kufanya tendo la jimai kabisa. Utakuwa umefanya jambo kubwa na kafara yake hautoiweza kamwe, na kuhusia ukome uache. Kama wewe kwa mfano unajijua moyo wako wewe ni wa plastiki, moyo wako ni wa udhaifu, hauna uwezo wa kuweza kuhimili lile joto la mwili, basi angalianeni tu, shika njia, nenda zako, subiria jua lichwe, utafute futari hizo ambazo ulikuwa za kuhangaisha mchana. Lakini kukaa naye karibu, hakikisha ya kwamba hukae naye karibu sana. Ama kama nafsi yako unaweza ukaimiliki vizuri, unaweza ukamshumu, unaweza ukamshika hata kichwa, ukamshika hata nywele bila ya kuwa hisia zimepetuka mpaka vile, ni jambo ambalo Uislamu unaliruhusu na wala hakuna makosa kwa hilo. Dada yangu katika imani ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan katika runinga yako ambayo ni bora katika runinga za Kiislamu ambazo zinapeperusha matangazo yake Africa TV Swahili 2, na kuhusia jitahidi sana kuhakikisha ya kwamba unakuwa na bashasha kuanzia sasa ya kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kubwa kuliko yote, yafuatilie haya ili Ramadhani uweze kuifunga salama salmini, ili Ramadhani uweze kuifunga vizuri, kwa sababu sio kila mtu ambaye anafunga huwa amefunga, bali kuna watu wengine wanajiona wamefunga, lakini matokeo yake wameshinda na njaa tupu. Na miongoni mwa hayo, hakikisha dada yangu katika imani unazuia mdomo wako na fitna, unazuia mdomo wako na kusengenya, unazuia mdomo wako na kutukana, unazuia mdomo wako na ugomvi, kwa sababu huu ni mwezi bora, ni mwezi ambao unarekebisha kwa idhini ya Allah tabia za watu wote. Na wewe mwanamke katika imani pia hakikisha ya kwamba unafuatilia kipindi hiki kwa kujua ya kwamba kumbe kusengenya haifai ndani ya Ramadhani, kumbe kufitini haifai ndani ya Ramadhani, basi hebu niaache. Lakini pia kukaa karibu na mumeo, mkapanga leo tutakula nini, mtoto anaumwa, tutampeleka wapi hospitalini, mmekaa mmepumzika, ni jambo ambalo halikatazwi katika sheria ya Kiislamu na hata katika sheria yako wewe mwanamke ni haki yako ya msingi, isipokuwa tu hakikisha una moyo wa kuweza kufanya kwa ukaribu hayo. Kama huna moyo, basi muache yeye aangalie yake na wewe uangalie yako hadi jua lichwe. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yale anayoyapenda na atuwafikishe kwa yale anayoyaridhia. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.